Unanifunga macho, sioni mbele, sioni mbele. Kama umekaa miaka 2 bila kugurumisha kisiagi, sasa ni wakati nimekuletea kisiagi mpaka kwako nyumbani. Hey! Nimekuletea kisiagi mpaka kwako nyumbani, usiulizie ni kisiagi gani. Kazi yako ni kugurumisha na kuendelea. Bei ni ya jioni, bei ni ya jioni. Mwanamke ambaye ni second hand hajatumika sana. Ako hapa mwanamke ambaye hajatumika sana na kuuzia kwa bei ambayo imetengenezwa mzuri kabisa. Nakumbuka ni mwanamke mrembo kabisa ambaye ni virgin na ako na watoto 7.
Hajatumika sana na saba wote.
Kumbuka ni mwanamke ambaye hajatumika mara nyingi sana. Ai, kama we ni mwanaume hapana ulizia bei nyingine, bei ni ile ile tu ya jioni. Hey, ni mwanamke ambaye ni second hand. Mwanamke ambaye ni mrembo hata usiku au akishitaa mwenyewe tu anamulika kama nyanya.
Mwana indumbu.
Nyanya. Kisoso. Nyanya.
Gari ya second hand imezeeka bwana.
Kama unataka mali ambayo haijatumika sana, mali ambayo mwenyewe utakuwa unajiendeshea. Hakuna kubadilisha gia mara nyingi kwa sababu ni automatic. Wewe kazi yako tu ni kungurumisha, kuweka funguo na kungurumisha, maana mafuta tayari bado nimeshakuwekea.
Ya second.
Kumbuka kitu ambaye ni ya maana zaidi. Wewe najua unajiuliza ni kwa nini inauzwa. Ni kwa sababu ni kitu virgin, hata kama iko na watoto 6. Kuna watu hapa wamekaa mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka unashindwa, kwani hawa watu waliumbwa chini ya maji ama namna gani? Hata aje kugurumisha kisiagi ni kusema nini? Kazi yake tu ni kulala kama amevuruta handbrake. Ai, unashindwa kila wakati gari haiendi, gari haiendi. Kumbe ni kisiagi anakosa. Lakini sasa nimekuletea kisiagi mpaka wapi? Kwako kwa mlango.
Wena maũndũ mangĩ.
Ah, kuna mmoja ambaye anataka kununua lakini bado ni jinsia moja. Hey, mwanaume, uko na bibi? Una bibi? Nimekuletea kwa bei ambayo ni mzuri kabisa.
Hapana, sitaki ya kuletewa.
Hutaki bibi? Hapana, ninakuzia, sikupatii bure.
Sasa na mimi sitaki, lakini mimi nasema ya kuletewa sitaki.
Kumbuka ni maji nina baada ya na watoto 6 7. Hutaki wa kuletewa? Wacha basi nimshukishe mwenyewe ujitafutie.
Hapana, sio yeye amekushika.
Eh.
Na ni ngapi?
Hapana, haja nishika. Mimi ndio nimemshikilia ili asianguke asivunjike.
Wewe umemshikilia sasa, sinaona ameingia pesa mzuri, unampatia ngapi?
Na ni ngapi? Ni ngapi?
Unauza ngapi?
Ah, tutaongea bei ni ya kuzungumza. Kumbuka ni bei ya jioni, kwa sababu nimeshatumia lakini sasa ndio sababu nimekuja kumleta kwa soko, ndiposa pia wewe ujue ya kwamba utamu inatoka kwenye asali awa namna gani?
Wewe useme pesa ngapi? Oza sali hiyo msituni, hiyo hiyo kibuyu zake ni hiyo hiyo.
Sawa.
Tukia asali inajileta hivyo hivyo.
Tuko na chwani.
Kwa sisa, mi nataka nikununue pesa ngapi?
Nakubai chwani.
Wale wa jioni, wale wa bei ya jioni.
Nakubai 50, nakubai 50.
Unataka kuuziwe pesa ngapi?
Hapana, ulizia bei, bei ni ile ya jioni, bei ambayo
Wewe unajiuza ngapi?
Na 50.
imetengenezwa. Ukikuja ninakuuzia kwa bei ambayo ni mzuri, mwanamke ambaye ni second hand.
Wewe unataka kujiuzia pesa ngapi? Wewe sema lako, sema lako wewe. Unataka kujiuzia pesa ngapi?
Bei ambayo imetengenezwa kabisa ikajitengeneza yenyewe.
Unataka kujiuza pesa ngapi wewe?
Kumbuka huyu mwanamke ni mrembo kabisa.
Hapana, wewe ndio mzuri wewe.
Ni virgin lakini ako na watoto 7.
Wewe sasa tukija kwa wewe, sasa tukienda tena kuja pinduki atasemaje?
Kama we ni mwanaume hapana jiuliza ni kwa nini mimi sipati jiko.
Sema unataka ngapi tupate gari sahi, tupate gari sahi.
Nimekuletea mpaka kwako nyumbani sasa.
Sasa na
Jikujie mwenyewe.
tunasema pesa ngapi?
Hakika kazi ni kuvurumisha tu kisiagi na kuendelea mara hiyo hiyo, au sio?
Ajisemee mwenyewe, ajisemee pesa ngapi?
Nataka ngapi madam?
Nitavaa 50.
Nisemee wewe.
Wewe mwenyewe unataka ngapi?
Nitavaa 50.
Nataka ngapi wewe?
Najua kuna wanaume wamekaa miezi 2, miezi 5, 1000, mwaka mmoja imeisha, lakini hawajapata jiko, hawajapata mwanamke, hawajui kungurumisha kisiagi inamaanisha nini.
Mwaka moja. Lakini sasa kusema mwanamke. Lakini sasa sisi husema sisi
Sasa ni wakati wa
Shida ni
hatujui.
kungurumishiwa kisiagi.
pesa ngapi?
Sasa ngapi sasa tusemee
Eh.
Hey!
wewe? Kuangalia sisi na nyuma na mguu tukaona iko pambalala. Unajisemea ngapi?
Eh.
Unajisemea ngapi?
Ni pesa ngapi?
Unajisemea ngapi?
Wale wa bei ambayo imetengenezwa kabisa. Ndugu yangu, uko na bibi?
Ni pesa ngapi wewe unataka?
Eh, ngapi?
Uko na bibi? Nauliza wewe, uko na bibi?
Ana
Nimekuletea bibi ambaye ametengenezwa tayari.
anatoka pesa ngapi?
Ni bibi ambaye ni virgin na ako na watoto 7.
Lakini sawa, watoto sio shida, watoto sio shida,
Ah! Hey! Bibi ambaye ni second hand, ambaye ni mrembo kabisa, hauhitaji kumulika taa usiku, mwenyewe anakumulikia mpaka chini ya kitanda.
lakini kweli shida na ni kweli.
Hey!
Ngapi?
Ah, wanaume wanameza mate kwa sababu kuna jiko limeletwa mpaka pale nyumbani. Kumbuka, hapana ulizia. We makanga, we makanga. Oi. Ah, huyo tayari ako na jiko. Ah, dada yangu, ndugu yako ako na jiko kweli. Nimekuletea mpaka nyumbani sasa. Nakwambia ni kitu safi, mali fresh, kitu ambayo ni second hand, haijatumika sana. Kumbuka ni bad. Eh, hapana ulizia mara nyingine tena. Hapana ulizia mara nyingine tena. Oi, unataka kuuzwa ama unataka kuendelea kukaa kwangu? Eh? Unataka kuuzwa? Unataka tukae na wewe tena? Okay, nimekuchokesha eh? Okay, unataka kujaribu nje? Ah, ameshanikataa, anasema anataka kupeanwa nje kwa bei ambayo ni mzuri tena. Kama we ni mwanaume, jiji ya kulia mara hiyo hiyo. Bei ambayo ni mzuri kabisa, bei ambayo ni ya jioni, bei ambayo imetengenezwa, ambayo pia haina maafa hata kidogo. Kumbuka ni mwanamke ambaye ameshatengenezwa tayari, jiko ambalo limesharembeshwa lenyewe. Hata ukikutana nalo kwa giza utaliona tu. Hey!
Wacha ni bargain.
Ah, hakuna kubageni hapa. Hakuna kubageni hapa ndugu yangu.
Acha ni bargain.
Wale wa. Ukitaka mali mzuri, mali ambayo ni ya ndugu yako anaweza furahia, mali ambayo ndugu yako mwenyewe tu anakuwa akilala pale kwenye nyumba hata sikii kuamka.
Acha ni bargain. Acha ni bargain nilipiwa na huyu. Bargain na huyu manzi yangu.
Mali ndio hii hapa hapa.
Ananihurumia.
Haikujia tu kwa wakati kama unakwambia ni kitu ambaye ni clean, kitu ambaye ni fresh, kitu ambaye haijatumika sana, imetumika tu kwa miaka 8 peke yake.
Yai.
Ai, miaka 8 sio mingi. Nakumbuka nimekuambia bei ni ile ambayo imetengenezwa. Hakika yeye bado ni virgin, lakini ako na watoto 7. Hey.
Wacha ni bargain.
Ai, watoto wangapi? Kumbuka ni watoto 7. Wangu ni wangapi? Ni watatu.
Hawa wengine ni wanawake.
Hao wengine wanne ni wanane. Ni wako, umeniambia wangu ni watatu. Hao wengine wanne wametoka wapi? Hata wadugu yako. Ndio sababu na kuuza. Oe, wa bei mzuri wako wapi? Wa bei mzuri wakuje sasa. Bei ambayo imetengenezwa. Bei ambayo imetengenezwa mzuri kabisa. Bei ambayo imeundwa mpaka ikaumbika yenyewe. Ai. Hapana ulizia kitu ingine. Kumbuka kitu inakaa tomato, kitu ambayo inakaa nyanya, kitu ambayo imetengenezwa ikarembeka, ambayo usiku hautumii hata kitu ingine kama taa, hakuna kutumia kitunguu, ilishatengenezwa ikarembeka. Lakini kumbuka nimekwambia kitu moja kwamba ni kitu ambayo ni virgin na iko na watoto 7. Lakini umenidanganya ukaniambia watoto hao watatu sio wangu. Ama ni wanne? Ni wanne. Wangu ni watatu, si ndio? Oh, ni wote kwa juu. Oi! Hapana ulizia ndugu yangu. Wewe iko na mtu? Hauna mtu? Kumbuka nimekuletea. Najua umekaa miaka 7 bila kungurumisha kisiagi. Sasa nimekuletea mpaka kwako nyumbani. Hey! Nimekuletea mpaka kwako nyumbani sasa. Mali ndio hii, mali safi. Mali ambayo ni virgin kabisa, ikitumika kwa mwaka mingi zaidi. Imetumika tu kwa miaka 8 peke yake. Hey! Miaka ngapi? Naona unaangalia mpaka nyuma. Nyuma iko ndugu yangu. Hey! Hapana kaa mbali, hapana kukaa mbali. Ah, kwisha ona mwanadada hapa kuna ndugu yake hapa. Ndugu yake anametameta, ameshapata jiko tayari. Ndugu yangu namna gani? Na wewe naona ni kama huna jiko. Huna jiko, kulienda namna gani? Bibi alitoroka na jiko. Hapana, sio jiko ya kupikia bwana. Kumbuka jiko nimeshalibeba hapa kwa mgongo wangu bwana. Nimekuletea kwako nyumbani hapa. Bei ni ile ya kutengenezwa, bei ambayo haina maafa hata kidogo. Mwenyewe unajibebea, kazi ni kugurumisha, tayari iko na mafuta ndani yake.
Ni virgin na iko na watoto wangapi? Watoto 8. Mambo. Huyo ndugu yake ako na mrembo, ako na mrembo, ako na jiko tayari. Kama jiko lenye nimebeba hapo kwa mgongo.
Asante.
Nimekuletea, najua uko na ndugu yako, si ndio?
Eh.
Na ana jiko. Sasa ni wakati nimekuletea mpaka kwako nyumbani.
Asante.
Kumbuka hapa hakuna kutumia taa hata usiku.
Eh, naona.
Nakwambia hapa ni kuendelea tu kutumia gazi, ni kungurumisha kisiagi. Hautumii kuweka petroli ama nini? Wewe utaendelea tu, kazi tu ni kungurumisha na kuendelea kusiaga mahindi. Kitu ya kwanza ambayo inafaa ujue ni ya kwamba bado ni virgin. Na lakini ako na watoto wangapi?
Na mimi niko na 10.
Ako na watoto 8.
Niko na 10. Utanipea bibi?
Hey, kama umejitengenezea mali yako, nifuate nyuma, maana kuna wakati utatafuta bibi utakosa, utatafuta jiko utakosa, utakuwa unaona wengine wamebeba kuni, unauliza mnaenda kuhakisha nini? Wanakuambia majiko zetu, wanakuuliza lako liko wapi? Nawaambia hapana, mimi kakosea kwa sababu nilishapata mtengenezaji akishamaliza kazi na kafunga, na ndiposa nimekuletea mpaka kwako nyumbani.
Huyu anataka.
Ndugu yangu kwanza huyu anakufaa vizuri kabisa.
Anafika.
Nakwambia nimekaa naye miaka 8. Ako tu na watoto 8 peke yake, lakini bado ni virgin. Ajenda sana. Ajenda sana, ajenda sana. Hey! Hey! Inaona watu wameshindwa kufika bei. Watu wameshindwa kufika bei. Kama mmeshindwa kufika bei, basi itabidi mwenyewe nijikakamue, nikazidi bwana kuhakisha jiko langu mimi mwenyewe. Au namna gani? Lakini umeniambia watoto wangapi ni wangu?
Ĩni anagire.
Watatu.
Ng'aragu yũkire.
Hao wengine ni wa nani? Oh, wote ni wangu. Na mbona unataka kwenda? Wanakuuza na unakubali kwa nini?
Usinipe nyanya.
Sikupei nyanya, sikupei tomato. Ai! Tomato ziko hapa kwa soko nyingi, lakini kwangu huwezi lala kwa sababu watu washakumezea mate already. Wacha nikajaribu kitu kingine ambayo ni brand new. Hapa kuna kitu ambayo ni second hand, brand new second hand, brand new second hand. Kitu ambayo haijatumika sana, kitu ambayo haijatumika sana. Kumbuka nimekwambia kwamba huyo bado ni virgin, lakini ako na watoto wangapi?
Saba.
Ako na watoto 8. Kwa hivyo hautumiki sana, hautumii sana sana kwa sababu nimeshatumia. Lakini nataka ujue kitu ya kwamba hata ukimchukua huyu ni kitu ambaye kimeshatengenezwa tayari, ambayo ukiingia kwenye nyumba yako kazi ni kurugurumisha tu kisiagi na kuendelea. Mambo iko chonjo kabisa. Hey! Wanaume, najua mko hapa, kazi yenu ni kumeza mate. Mwingine amekaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka 10, hajawahi kurumisha hata jiko peke yake. Lakini ni wakati sasa nimekuletea jiko mpaka kwako nyumbani, ukaweza kujiakishia mwenyewe, ukatengeneza, kwa sababu mambo iko chonjo kabisa. Hey! We. Nyina wasi anasiene. Siao. Siakwa ndio igati siakwa.
Wako wote.
Wako.
Ndongo ũhĩtũkĩre haha ndũkanjoerie mũgongo.
Mzuri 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 mzuri. Sasa amekubali watoto wote ni wangu, alikuwa amekataa. Nakupenda sana, nakupenda sana. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Amerudi nyumbani sasa huyu. Kumbuka. Tumekuja sasa katika soko hii ya Ruaka. Thank you so much. Habari zenu. Najua mnauliza mbona nauza vipi? Ni kwa sababu aliniambia shingo yangu imekonda sana, ndiposa nikachukua tai nikaiweka kwenye kiuno. Nimesema shingo yangu ni nyembamba sana. Mzuri sana. Alisema ya kwamba shingo yangu imeshakonda sana, ndio sababu nimekuja hapa nikavaa tai kwenye kiuno. Lakini sasa ni wakati ambapo nataka kuambia kwamba hata mkiangalia tai ikiwa kwenye kiuno haijafunga kitu ingine, wenyewe mshajiamulia, mshajua hii maneno. Na sasa nimekuja nendo huyu, mkimwangalia mwenyewe hata akidekua dekua, akizunguka utafikiria ai ni firimbi ya refari kwenye uwanja. Angalia mwana tomato ndio huyo nimeshaletewa sasa. Kumbuka kwa habari nyingine nyingi zaidi mnaweza kutupata pale kwa YouTube.
Ah, ekoreno.
Go.
Ĩtuoywo.
Haya, tuko pale kwa YouTube.
Pesa imeingia.
Tuko pale kwa YouTube.
Eh, tatia.
Leta DMK the comedian.